Imenitoa mbali, hata ningekufa, lakini bila hii dawa ningekufa, kwa sababu mimi iliniweka chini mpaka nikakuwa rangi nyingine black.
Hizi dawa ni dawa zenye tunapewa. Sasa mtu anaweza fikiria ati sasa akikosa atapata wapi?
There's one who actually asked me, "Tina, sasa tutakufa juu hakuna ARVs." I'm like, "No."
Ndizo kauli za baadhi ya waathiriwa wa virusi vya ukimwi ambao wamekuwa wakiishi kwa hofu, wasiwasi na hata msongo wa mawazo kufuatia mvutano wa kusambazwa kwa dawa za kupunguza makali almaarufu ARVs kati ya serikali ya Kenya na ile ya Marekani. Ili kutathmini makali ya ukosefu huo, tuliweza kutembelea makazi ya watu wanaoishi na virusi hivi katika mtaa wa Nyalenda. Ujio wetu ikiwapa tumaini japo kwa muda. Mzee Tom Omolo amekuwa akimeza dawa hizi kwa takriban miaka 20 sasa, wala hakufikiria itafika wakati dawa zinazompa uhai zitaanza kuleta mzozo, huku akiongeza kuwa hofu yake kubwa ni kuwaacha watoto wake yatima, akisema kuwa tayari kitinda mimba wake anatumia dawa hizo.
Niliposikia ina upungufu pahali, niliangalia kwanza maisha ya mtoto wangu, bado ni mdogo, standard 8, atafanya mtihani. Sasa nikafikiria pengine mimi sasa mwaka yangu ni mingi, na sasa yeye mwaka yake ni kidogo, na katika ile wakati atakuwa mkubwa atakuwa na family ama hapana, kwa sababu haijakuwa na dawa ya kuponya kabisa, kwa sababu ilinisumbua sana, niliwaza kabisa mpaka nikakuwa na ilinirudi mwili ikawa imerudi chini, kwa sababu inastua.
Mita chache kutoka kwa boma la mzee Omolo, tunafika katika nyumba ya Vivian Adhiambo, mama ya watoto wanne, ambaye naye amekuwa akimeza dawa hizi kwa miaka 8 sasa bila kukosa, ila mvutano ulioko huenda ukaleta madhara zaidi kwa wanaotumia.
Nilienda kwa hospitali, daktari akanipea dawa ya mwezi moja. Sasa hii mwezi moja, naomba serikali aongeze madawa, madawa ikuwe mingi, atusaidie mimi na watoto. Kwa zamani nilikuwa napewa ya mwezi 3, sasa hii hakuna dawa kwa hospitali.
Taarifa za ukosefu wa dawa hizi zimewafikia watoto, wengi wao wakiwa wanafunzi, ambapo imewalazimu hata kuiandikia serikali barua kuweza kuingilia kati ili kuweza kutatua mzozo huo.
Na inatu affect, like inatupea tu stress hivi tu, like ukikumbuka tu ati dawa zenye uko nazo saa hizi zinaisha, like inakuhaunt, hujui sasa ufanye nini. Ukiangalia tu hivi jioni pia unakosa food, so it's a very big challenge, na tungependelea kama kuna kitu inaweza fanywa kuhusu hiyo shortage ya drugs, ingekuwa poa sana.
Weka tu hapo.
Baadhi ya wanaharakati wanaoishi na virusi hivi wameelezea kuwa uoga na wasiwasi ndiyo changamoto kubwa ambayo kwa sasa inasumbua waathiriwa wa virusi vya ukimwi.
Unajua, kama wewe ni mtu mwenye unameza dawa maisha yako yote na usikie dawa ziko, uoga pia itakuingilia, na hizo pia zinaleta changamoto zingine. Na hii kwa mara ya kwanza katika historia yetu ya Kenya tangu tuanze kupambana na virusi, hii ndio imekuwa changamoto ya kwanza na imeonekana ni mbaya zaidi.
When they are depressed because they don't have their ARVs on time, I get stressed up as well. I start running up and down, like reassuring them, because as a counselor, remember I'm a counselor who talks to people who are HIV positive. Getting someone to get tested for HIV and then you find out that they're HIV positive, then you counsel them through to get the ART preparation readiness, then wakubali kuchukua ARVs, then now you want to tell them that ARVs haziko again. It's demoralizing even for me as a counselor. It inaturudisha nyuma.
Kulingana na wahudumu wa afya ya kujitolea katika mtaa wa Nyalenda, wanasema wanalaumiwa pakubwa kutokana na ukosefu wa dawa hizo, huku wateja wao wakizidi kukata tamaa kila uchao.
We gave them one month. So they began complaining, why one month? Because some of them come from Nairobi, far distance. So the blame is seriously on me. I try to do adherence, but now they are saying, why are you giving us one month drug and you are the person who you usually tells them not to miss taking our drugs? How are we going to go about this? So this is a very, very big problem because I deal so much with adherence counseling.
The baba is on drug, the child is on drug, but the father came from a very, it was, she was on, it was on the ground, and we really persuaded him to take the drug, and she has picked up.
So ananiambia, because I have TB, I'll go back to that status. Oh, my son, I'm dying. So most of the people, they are seeing death. They are seeing death. They are seeing death. They are seeing death.
Zaidi ya Wakenya milioni 1.2 wanakodolewa na vifo sawia na maambukizi mengine ikiwa mzozo huu hautatatuliwa. Je, ni kipi haswa kifanywe ili kuepuka mzozo huu siku za usoni?
Lazima tuone sisi kama nchi tuanze kutengeneza madawa zetu kama inawezekana. Alafu pia serikali pia kuna vitu zingine, kuna mikakati zenye tunao kama za kimataifa. Kuna vitu zenye zinaitwa kama TRIPS flexibility yenye inaweza tukubalia tupate madawa hata zile madawa za kisasa.
I think the government has really put this HIV issue and ARVs at the backseat for so long, and I think it's something that should have been included in the budget. I think I'm proud of my country, and I know my country is even capable of making our own ARVs. We can do that. I don't know if that is outrageous, but I know we can do it.
Kufuatia kuadimika kwa dawa hizi ARVs kumewacha waathiriwa wa virusi vya ukimwi katika hali ya sintofahamu, kwani asilimia kubwa ya uhai wao unategemea pakubwa kumeza dawa hizi. Daniel Dembede, Runinga Ebru, kaunti ya Kisumu.